Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto.
Mtu na shoga yake, mtu na dada yake.
Bwana mtu na shoga yake bwana. Naona sasa hivi wameshapatana fresh.
Yeah, so unajua sometime walimwengu wao wana maneno sana. Wao wanaongea sana, wanapenda kuchonganisha.
Yeah.
Ni sawa na kipindi kile Elizabeth Michael na Wema Sepetu walivyokuwa wanaongea, japo mpaka sasa sijaona kama hivyo kuna ukaribu wowote, bado inaonekana kuna distance fulani kati ya Wema Sepetu na Elizabeth Michael Lulu. Watu walikuwa wanakuza maneno, ona amekuongea hivi, anakumbushia, anachochea, yani wale watu wewe kwa wanakupanikisha wewe kama una moyo mdogo, unajikuta una panic, unafanya maamuzi mengine.
Na Lulu kweli alipanic?
Alipaniki, ndio maana hadi nafikia hatua kumunfollow, kufanyeje nini, yani ile hasira tu asema wa nini tena huyo hapo, maanake ananichonganisha na anachochea mambo yashapita yarudi tena upya. Kwa watu ukiwa unawasikiza watu unajikuta unafanya maamuzi ambayo sio.
Hivi Hamisa na Wema aliingia pia kwenye engo gani bwana?
Hamisa ni kile kipindi na Wema kipindi anafanya kipindi cha ile ICU. Alipoulizwa kuhusiana na Hamisa kuongelea swala la Mama Dangote kwamba hawaelewani, akasema ya amekosea sana, amekosea sana.
Hamisa.
Yeye yule mtoto mdogo siweza kumvunjia heshima mama, yule ni mama, ni mzazi, ni aliongea vitu vingi sana. Kwa watu wakawa wamesema umekosea.
Wema Sepetu alitakiwa kutetea.
Wema Sepetu umekosea. Alikuwa anatakiwa kumtetea. Yaani hata kama bora tu angesema mimi sina comment, watu wakasema mara nyingi kwamba bora tuseme kwamba mimi sina comment kuhusiana na hilo swala kwa sababu ile mambo ya kifamilia, kwa mimi sihusiki.
Lakini vile vile pia Wema aliweza kuongelea kwamba kipindi ipo na Diamond Hamisa.
Ya Hamisa alikuwa anajiletaleta. Kwa nini yeye kwa maana yake yani alikuwa anajisogeza sogeza nini nini mpaka mwisho wa siku, kwa maana yake ni miongoni ya watu ambao pia Wema Sepetu labda anaumia kwamba yenyewe mpaka alipata bahati ya kuzaa na Simba.
Na Diamond yeye.
Mimi mwenyewe wakati sijabahatika hiyo bahati kupata mwanaume,
Kipindi mimi nipo naye hao ndo alikuwa anajiletaleta.
walikuwa wanajiletaleta marafiki mashoga, nataka nikamwone mimi nikamwone Nasibu, na mwana sikiza anatoa nyimbo kali, naona faidi. Kwa mwisho wa siku huyo huyo akawa amezaa naye. Kwa huenda Wema alikuwa anaumia.
Sasa Diva the Boss hapa bwana amekuja hapa kumposti Wema pamoja na Hamisa. Walikuwa wapi hapa?
Hapa ilikuwa ni Chato.
Chato. Kwenye msiba.
Yeah.
Unaona sasa Hamisa alikuwa na Wema, wana enjoy, wanakula burudani, japokuwa hapo kwenye msiba na nini na vitu kama vile.
Yeah.
Diva akaja akasemaje? Ila Hamisa jamani ana moyo, mimi siwezi.
Kwamba Hamisa na moyo.
Hao ndo wale wale wenye roho mbaya eti.
Unajua Hamisa bana ni mdada fulani ambaye yuko poa, mimi naweza nikasema kwa sababu anawahi kusamehe alafu maisha mengine yanaendelea. Unajua hata ile issue ya Kajala, niliona walikuwa wote, mambo yashaisha sasa hivi. Kuna hadi Chato wameonekana wakiwa wamekaa, sijapokuwa hawakuongea lakini walikuwa wamekaa mstari mmoja, maana yake hata kupiga story yani ilikuwa ni Hamisa na nilia anafuata Kajala. Kwa hiyo ni watu ambao kwa labda wanataka kupiga story wamepiga story. Umeona? Kwa hiyo sometimes Hamisa naweza kusema ni mtu ambaye kidogo anawahi sana kusamehe, mambo yanaendelea, vile vinyongo, maisha yenyewe mafupi.
Japokuwa Hamisa alisema Kajala amemsingizia.
Japokuwa alisema kwamba mnisingizia ni nini, mambo yakawa hivi na huku nini, kesi takushtaki, mwisho wa siku yameisha na watu wanaendelea kucheka. Walikuwa wamejani follow, sasa hivi naona kila mtu alimfollow back mwenzake, maisha yakaendelea.
Kwa hiyo Diva ana moyo mbaya.
Ana moyo mbaya. Kwa hiyo ni wale ambao wanabeba chuki, anaishi nazo. Maisha yako hivyo.
Kweli. Kwa sababu unapomchukia mwenzako huwezi ukajua lini bwana utatoka hapa duniani unakufa na chuki.
Kwa sababu Yeah, inabidi
Ukifa na ile chuki ndugu yangu ni hatari, nasikia.
Wanasema kwamba ni bora umsamee mtu ili moyo wako uwe na furaha kuliko kuacha hata kama sio kwamba mimi namsamehe nampenda yule mtu, ila msamee tu ili moyo wako uwe na furaha. Sio kwamba unamsamehe kwamba eti yaani kwamba mimi bila yeye siwezi nikaishi, hapana. Naamua tu kwa sababu nikibeba nikaa na chuki, ya nini? Bora tu nimsamehe, moyo wangu ukae na amani.
Okay.
Maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo bana Diva yeye asingeweza.
Yeah, Diva anasema kwamba ila Hamisa jamani ana moyo, mimi siwezi. Nikikumbuka interview ya Wema ile na kina Kamanda Mtimkavu, anasema kwamba haya jamani, alimnanga sana, laugh out loudly. Anasema vizuri lakini kusameheana. ICU ninavyoingojea jamani, basi tu anaingojea irudi tena.
Irudi tena.
So anasema kwamba nikikumbuka ile interview ya Wema aliyoifanya na kina Kamanda Mtimkavu na kina Juma Lokole, anasema kwamba alimnanga sana.
Juma Lokole Aliongea vitu vingi sana of course, vitu vingi tofauti tofauti, vitu vingi, vipengele tofauti tofauti. Kwa maana yake angekuwa ni yeye Asingeweza kumsamehe.
Anasema alimnanga sana, lakini anasema ni vizuri lakini kusameheana.
Okay, lakini japo kwa sema kwamba yeye hawezi
Huyu hapa Undercover the Boss akaja akasema hata mimi nisingeweza
kumsamehe.
Eh. Huyu hapa Diva the Boss akaja akasema he, nilivyo na mdomo kingeumana, afu ndio ndo rafiki urudi.
Kumbe ni wengi. Kwa manake angemchana, yani angemjibu afu mwisho siku urafiki ungerudi ukaendelea tu kama kawaida.
Angemjibu
Je, kama nao mjibu naye akapaniki zaidi, ndo mambo yakawa ni mvurugano.
hapo sasa. Huyu hapa anasema kwamba wewe umesahau ulivyochambana na Diamond na sasa hivi unamshobokea tena.
Kuna mambo. Kila mtu na kamba, kila mtu ana tukio lake ambalo ashawahi kulifanya alafu anajisahau. Maisha mengine lazima yaendelee kwa sababu utabaki na chuki mpaka lini? Maisha yenyewe ndo haya mafupi, hujui kesho yako. Upo leo, kesho unaambiwa unaumwa, unazidiwa, unakata kamba na chuki zako. Kwa sometimes kusameheana, maisha mengine yakiendelea ni kitu bora sana.
Huyu hapa anasema kwamba wewe naye una kiranga, upendi kuona watu wakifurahi. Sasa kwamba ndivyo umenichekesha sana. Unajua nimemkumbuka Shabani Toinyo Changa Primary. Huyu anasema kwamba maisha ni mafupi sana, haina haja ya kukaa na kinyongo Diva. Ila na wewe mbona wekagi vitu moyoni? Mbona uko poa tu? Mwingine anasema kwamba acha ugombanishi wewe. Umeona we kila mtu unagombana, kwamba umeona we kila mtu unagombana naye, basi na wenzako pia unataka wagombane. Dunia tunapita tu, nyau wewe. Diva the Boss akaja akamwambia kwa kujua ulale ndugu yangu. Kwa sababu kwamba huna hata vigezo vya kuwa mwanahabari. Anasema kwa hiyo ulitakaje? Ulitaka watu wagombane na unadhani huyo Hamisa ana umuhimu gani kwa Wema? Anasema anune acheke, Wema na maisha yake. Unaona. Mwingine anasema kwamba ndio ana roho nzuri, ndio maana ana maendeleo zaidi kuliko wewe ambaye uko mjini unazurura zurura tu, una A wala B.
Nani sasa huyo?
Diva.
Hamisa ana maendeleo kuliko Diva.
Kuliko Diva.
Yeye yupo mjini anazurura zurura.
Kwa sababu kwamba we mbona Diamond alikuchamba we ukapani kibalaa cha ajabu, sasa hivi kutwa unamposti na kudeclare yeye ndo the best. Akafyonza, let people live their life. Yako yanakushinda, utaweza mwingine. Anasema na mimi pia nilimchamba, yani tulichambana. We rekebisha kwanza kauli yako.
Kwamba yeye hakuchambwa peke yake tu na Mondi, ila yeye pia alijibu, alikuwa anajibu mashambulizi.
Ya Diva bwana.
Kwa hiyo arekebishe kauli aliyesema hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba uoni wewewe la Hamisa linakuwa kwa kasi ni kwa sababu wafugi kinyongo, anajinenepea tu mtoto wa watu.
Hana chuki na mtu. Mmekorofishana leo, kesho maisha mengine yanaendelea. Sio unabeba chuki.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.